Mtazamaji wa People News Kenya, tuweze kukua hapa, tuweze kupata yaliyomo. MP wa Mukurweini ambaye anaitwa John Kaguchia ameweza kushikwa na DCI wa polisi akiwa Citizen TV usiku wa leo. Kaguchia ameweza kushikwa sababu ya maneno wanamlaumu ya kwamba ameweza kuyaongea kwa mkutano walipokuwa mlimani na Rigathi Gachagua. Mukurweini MP John Kaguchia is a member of parliament kwa chama cha DCP ambaye aliweza kuhama UDA akaweza kuingia DCP. Mtazamaji, uweze kukaa na mimi niweze kukujulisha yaliyotokea mpaka mahali yamefika. Uweze kusubscribe hii video, uweze kunilike hii video, uweze pia kunifollow na pia uweze kucomment and share. Asanti. John Kaguchia walikuwa interview ama walikuwa katika Royal Media Services ya Citizen, walikuwa na waheshimiwa wengine kama akina Onyonka, ambapo alienda akashikwa. That why mimi nauliza, kwani John Kaguchia ili waende wamshike akiwa ndani ya Citizen TV, walishindwa kumshika akiwa nje? Mbona walienda mpaka ndani ya Citizen TV wakaweza kumshika akiwa ndani ya Citizen TV? Hawakuweza kumngoja atoke ama wamshike kabla haende ndani ya Citizen TV. Wanasema inasemekana John Kaguchia wakiwa kwa mkutano mmoja huko mlimani wakiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, John Kaguchia aliweza kutoa matamshi ambayo hayawezi kufurahisha wananchi pamoja na serikali. Inaonekana kulingana na wao wanasema hiyo ni matamshi ambayo ni ya kuleta mgawanyiko katika nchi yetu ya Kenya. Kabla niendelee na mazungumzo yetu, hebu kwanza tumshikie John Kaguchia anaongea kwa lugha ya Kikuyu, then nitaweza kuwatafsiria kwa wenye waelewi Kikuyu anamaanisha nini na anasema nini.
Oye! Sonko twamũnengeire Riggy G arĩ mũgima agĩthiĩ akĩmũruta wĩra na ithuĩ tũkĩrega amũrute wĩra, no ũrĩa akĩona tondũ nĩ mũũgĩ mũno rĩ, nĩ ekũmũruta wĩra. Nĩ amenye gũtirĩ mũndũ wacinire taĩri ona ĩmwe, no nake tũmwetereire 2027. Kwaria ũhoro wa ma, gũkũ thĩinĩ wa Kieni tũngĩkona kura ona ĩmwe ya Kasongo kana ya mũndũ wa Kasongo, mandagũthaitha we tũgakũrũmĩrĩra na tũgakũruta gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ no nginyagia tũige rekondi ya andũ arĩa othe marasapoti mũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩwe Rigathi ũguo ekire acoke maũndũ marĩa mothe atuĩkĩte nginya gũtũragĩra ciana tũcoke tũmũsupport. We ũngĩgasupport mũndũ ũgwĩtwo Kasongo, kwaria ũhoro wa ma, ona ũngĩgakuĩrwo tũtigoka macakaya, ona ũngĩgathiĩ kũracia tũtigoka kũgĩra mbũri icio ũgatwara Sugoi, warwara ũrĩthiaga kũnengerwo SHA na kũrĩa.
Hayo matamshi John Kaguchia ameweza kuyatoa si mageni. Hayo ni matamshi politician wamezoea kuyatoa kwa dakika moja ama nyingine, na sijaona wengi wakichukuliwa hatua. Sisemi ni mzuri kusema matamshi kama hiyo, na sijaungi mkono sababu si mazuri. Hata kama tunapiga na tunampiga William Samoei Ruto ama tunapigia ile debe, tuseme hata tunapigia Gachagua debe ama tunampigia William Samoei Ruto debe, tusikue tunafinyilia upande mmoja ama mwingine. John Kaguchia ameweza kusema akiwa mlimani, huyu William Samoei Ruto tuliweza kumchagua sisi watu wa mlima na kura zetu, na sasa anaomba kiti tena 2027 eti aweze kuchaguliwa na watu wa mlima. Akaweza kuambia watu wa mlima, msiweze kumchagua huyu mtu anaitwa William Samoei Ruto, na mwenye atashikwa ama mwenye ataweza kumpigia wa notice wa ameweza kumpigia William Samoei Ruto kura, watamtoa mpaka chini ya kitanda, wataingia kwake wamtoe hapo mpaka chini ya kitanda. Hayo ni matamshi mabaya, sisemi ni mazuri, sababu kupiga kura kwa mtu hiyo ni opinion ya mtu, even though we are saying one term. Hebu niwarudishe nyuma kidogo. Hii serikali haina chenye kinaitwa equality.
Hawaangalii mirengo yote waweze kuichukulia hatua? Mbona wameweza kumshika John Kaguchia na sababu ya matamshi aliyoyatoa? Mbona hawakuweza kumshika Secretary General wa UDA ambaye ni Hassan Omar alipoyatoa maneno mabaya kuhusu Central Kenya ama watu wa mlima, vile ambavyo hata siwezi yaongea hayo maneno hapa. Kila mtu ako na details about vile Secretary General wa UDA Hassan Omar aliweza kutoa maneno inakaa
Title. Na sisi tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani. Mimi nataka kuongelea hili kama jambo la mwisho, lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau, ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto.
Eti yeye hakushikwa na serikali, aliweza kuamrishwa, sijui nani alimwamrisha aweze kuandika barua ya apology. Kwani John Kaguchia hawezi ambiwa andike barua ya apology? Yeye lazima aende wamshike akiwa ndani ya Citizen TV. Tunaona kila wakati hata Kipchumba Murkomen mwenyewe anashinda tu kumtishia Rigathi Gachagua, anashinda kumtishia Rigathi Gachagua. Mbona pia yeye wasimshike? Tunaona watu wengi sana wa UDA ambao wako katika mrengo wa rais wanashinda kuwatusi watu wa Mlima Kenya. Angalia Aden Duale ametusi watu wa Mlima Kenya vilivyo, ameongea mambo mabaya na dhidi ya kupiganisha jamii. Mbona yeye hajaweza kushikwa? Tumeona hawa ma MP wengine wengi wa UDA, isipokuwa hao nimetaja ni wengi, nikianza kutaja sasa siwezi maliza, lakini kwa sasa mtazamaji, wameona wamshike John Kaguchia MP wa Mukurweini akiwa ndani ya Citizen TV, mahali walikuwa na akina Onyonka, walikuwa na wengine hapo, then ameshtukia tu kupata DCI na wameingia ndani na wakaweza kumshika John Kaguchia.
Na wewe.
Kuja kwa gari yako.
Enda na Mwesh.
Mhesh, We are colleagues.
Uende DCI.
Yeah.
Let's just carry this guy.
Yeah, please.
Take him to DCI.
Please. Be happy to do it right away.
Just one second.
Yeah.
Please.
So,
Mtazamaji, wakati tunasema one term, si eti ya kwamba tunamchukia William Samoei Ruto. Tunasema one term sababu tukiangalia kwa mizani inayofaa, kumshika John Kaguchia na hawajaweza kumshika Aden Duale na hawajaweza kumshika Hassan Omar ambaye ni Secretary General wa UDA, hapo hakuna equality. That way we are saying one term, sababu hii serikali iko hapa kuangalia kila mwananchi. It is not here to favor one side. Eti sababu niko opposition nasema one term, Ruto must go. So mimi mnanikujia eti mnanishika. Eti mwenye anasema two term hata apige risasi watu 50 akiwa amesimama hawezi shikwa. Hata ongee matamshi mbaya hawezi shikwa. Hata abduct watu hawezi shikwa. Na bado anajulikana ni nani. Hakuna serikali kama hiyo. It is always one term. Msikizaji, nikuulize na niweze tena kukuuliza swali. Unaweza kupigia hii ndebe tena serikali ya William Samoei Ruto useme two term na 2027 uweze kuipitisha? Sema yes or no kwa comment section. Alafu nikuulize, kumshika John Kaguchia inafaa ama pia yeye anafaa aambiwe aandike barua kama vile Secretary General wa UDA aliweza kuambiwa aandike barua baada ya kutusi Mlima Kenya? Je, Aden Duale pia yeye, mbona yeye pia hajaambiwa aandike barua akiapologize kutoka Mlima Kenya baada ya kuwaita fisi? Msikizaji, Rais William Ruto na wengine wanaonisikiza, tafadhali hii mfikie William Samoei Ruto. Fanya kazi na equality. Kama ni upande wa opposition, ichukuliwa hatua the same na upande wa serikali. The Constitution of Kenya says nobody is above the law. Si eti sababu mko mamlakani muweze kututesa sisi, tuko one term. Na tutaishi kusema one term mpaka tuhakikishe kwamba hii serikali pamoja kutoka rais kwenda MCA mwenye anasimama na UDA tunasema ni one term, sababu hii ni kudhulumu haki za kibinadamu. Ni asante msikizaji, weza kukaa karibu na mimi hapa People News Kenya.